Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume.
Ni Kristo.
Kwa hiyo mwanaume asiye na Kristo hana nini?
Ana kichwa.
Kwa hiyo usidhanie atawaza soba. Usidhanie kutakuwa na akili humo ndani. You are only supposed to bow your head to a man who has Christ. So a man should recognize that my crown is Christ. Angalia hapo alivyoanza. Follow me as I follow Christ. As a leader. Who is a fool? Ni rahisi sana kuwasema Wakristo wa Kristo siku hizi. Yaani mnapumbazwa tu. Eti tunaenda kanisani, mchungaji paka anakuibia. Wewe hutaki kutuambia mwanaume uliyemfuata amekuibia mara ngapi? You don't want us to talk about that, yeah? People are so quick to point fingers. Does he have Christ? People are so careful on what they eat, but they are not careful on what they kiss. Mimi sausage, hivyo vinanivimbisha tumbo, nisije mwili wangu ukaharibika. But what you kiss, you don't think about. And you are expecting that mouth. Utakuja kusema hivi, mimi ni kichwa, mimi ni tajiri. That's why some relationships are draining even your ability to speak. Now you are confessing death every time. Nimewambia hapa, spouses, mahusiano haya yanaweza kukufanya ukaongea vitu vya ajabu, and you are thinking unaongea out of anger. It's not anger, baby. Wamekukona in a place where you are shutting down your light. Naomba nikwambie hivi, sisi ni nuru ya ulimwengu na midomo yetu ndio switch. Be careful where you put your mouth. You wonder why people are not successful? Ndio, msiishie kutusema watumishi. Mtumishi, nimesoma kitabu cha Science and Talking chote, nimefanya vyote ulivyoniambia nisome. Haya, naomba unipe private life yako pia. Don't just stone me. Yaani mtumishi, mimi kila nikifanya kitu kinaharibika. Kisiharibike mchezo. Do you remember kichwa cha mwanaume ni nani?
Ni Kristo.
He's not talking about this head. Hata nikijifunika kilemba changu sio tatizo. I'm not talking about this one. He is talking about Kristo. Kwa mwanaume yeyote anayesali alafu Kristo anafichwa, je, sio yanayotokea leo huko? Wanaume wengi walio na Kristo wanaona haya kumuonyesha. Very few brothers can boldly say I'm born again and Jesus Christ is my Lord and Savior. Tuko wachache sana. Tunakwambia tuna hela, tuna maisha na tuna Yesu. But many of them, they feel shy. That's why God anatubariki wachache. Kwani kwa sababu the more we show him, the more anataka kutufanya tuwe na heshima. Unavyoendelea kumficha, anasema kaa na aibu yako. Anasema ukinionea haya mimi mbele za watu, na mimi nitakuonea haya wewe mbele za Baba. Kwa hiyo ukiwa unaomba Baba anasema sikujui.
Na malaika zake.
That's why most men maombi yao ni kama hayasikiki. They don't even find mood for prayers. Yani nini? Yesu yuko hapa kwenye paji la uso. You will know this boy has Christ. When you defend Jesus, he gives you respect. He gives you honor. If God told Abraham, agano langu na nyinyi wanaume wote watatahiriwa, then you should know sex is sensitive.
Yes.
Kichwa cha mwanaume ni nini? Ni Kristo. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Sasa wakati mwanaume hayupo, you better have the head of the man. Who is the head of the man?
Christ.
So that when the man come, he finds the head. Have Jesus, my sister. He will keep the position of the man. He can help you go through all what you're going through. He's the one faithful man more than your boyfriend. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, kabla hujasali, funika kichwa chako. Kwa maana unayajua yote ya mme wako. If you are going before him, cover him. So when you are going to pray, you should do what? Cover your head. What is your head? The man. So we have a lot of sisters ambao wanaonekana kwenye madhabahu wanashusha fire, unasema wow, but they don't cover men. Mwanamke yeyote asiyejua kukava mwanaume wake hana heshima huyo. You must have a man that you honor before you say baba nakuisi. Kabla hujapiga ruzora baba baba sika zako, show us the man, one man that you honor. If you don't have a husband, you must have a father, your biological father, or an uncle in your family that you regard him as a father, or a pastor that you regard him as a father. You must have one guy that stands as a father figure. Who is the figure of authority to your life? Maana yake nini? Mungu anasema hivi, siwezi kumruhusu mwanamke yoyote kuja mbele zangu bila authority yake. Remember Akida? You cannot command authority if you don't have authority. So that's why many ladies are suffering. Makelele, because you don't want to be under authority. You want always to show your head. Tachoka mapema. Be under authority. Have a man who can treat you well. Akwambie mwanangu, ishia hapa, usiongee zaidi ya hapa, nyamaza. Ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu wababa hawajapata muda na watoto wao wa kike. Kwa nini? Vilikuwa visebengo vinakipuyanga tu. Your dad, your pastor, your uncle, the man that you regard a man with authority, he was supposed to tell you how men react. But the challenge we have is many fathers are not at home. Now, that also is not an excuse. Hata kama baba yako alikuacha ukiwa mdogo, you have a pastor. Is your pastor not teaching you how to honor? Hamfundishi adabu? How dare you? Unajifanya umetoka Marekani. You are greeting an old man standing like this. Come on, bend your leg, girl. Go a little bit. Hatukwambii ubao. Leg. Bend a little bit. Hata kama ni junior kwako ofisini. Jamani, za leo kaka zangu wazima, mnaendeleaje? At least sio Nani Joni, respect men. Ndio maana Mungu akusikii. Cover your head. Find a man that you honor. Okay, men around you, wanaume wanaozunguka maisha yako, kaka zako. Unazozana na kaka yako kama sijui nini, kwa sababu mmezaliwa naye tumbo moja. Have some respect. Men of you guys, ladies, you are killing your brothers. Nyinyi wengi mnawafanya kaka zenu wanakuwa kama mashoga kwa sababu mnazozana nao sana. You think your brother is into your level. He can never be your level. Talk with respect. Hata kama umejisikia vibaya, hata kama umeumizwa, you talk with your respect. Jeshini iko hivi, when you answer a senior, hata kama amekuumiza au amekuonea, you still have to yes sir. So this order that I'm telling you here, Paulo anasema imetoka kwa nani?
Je, kwa Mungu.
Break your heart and allow God to talk to you.